Kumwambia Mama Samia, kwa kweli sina la kumwambia zaidi ya kumshukuru zaidi na zaidi, kwa sababu shule hii tulikuwa na changamoto ya madarasa, na ukizingatia michango kwa wananchi ilikuwa hali ni ngumu sana. Kwa kweli ametusaidia pakubwa sana kutuletea fedha za madarasa, tunamshukuru sana na aendelee kutukumbuka zaidi na zaidi. Mimi ninachotaka kuambia wazazi watoe ushirikiano kwa walimu ili watoto wetu waweze kuendelea vizuri. Lazima wapate malezi bora kwa wazazi, lakini pia na shuleni. Shuleni wanapokuja shuleni wanalelewa vizuri, wanafundishwa vizuri, lakini wanapofika majumbani pia wakishawapokea wazazi wawalee vizuri kwenye maadili yaliyo mazuri, waendelee kutoa ushirikiano ili kuepukana na majanga mbalimbali kwa vijana wetu. Unajua kwa sasa hivi kuna utandawazi mkubwa sana, vijana wanapotea kwa sababu ya utandawazi. Kwa hiyo lazima kutoa ushirikiano kwa walimu wetu, ili walimu wanapowafundisha wakienda na nyumbani wanafuatiliwa na wazazi wao kujua wamejifunza nini, wamesoma nini, na kuangalia na kuwawekea misimamo pale majumbani. Kwa hiyo watoto wetu watakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi kama diwani niko pamoja nao, tunakagua nao kuangalia mradi wetu wa shule unaendeleaje, lakini pia kuangalia pesa tuliyoipokea serikali kuu imefanya kazi mpaka kiasi gani, mpaka sasa hivi na hatua gani.
Mimi naitwa Robert Subi, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ndala. Kikubwa zaidi tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa shule hii, madarasa manne kwa mujibu wa utaratibu kama rais wetu wa chama cha wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza kwamba kata ya Ndala tupewe milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne. Na leo tumekuja kuona maendeleo, tumeona, tumeridhika, na kweli tunaamini kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 11 tunaamini kwamba shule hii itakuwa imekamilika na itakuwa tayari kwa ajili ya maandalizi ya kuingia wanafunzi kidato cha kwanza. Tamko letu ni kwamba lazima pesa hii ifanyike na ifanywe kwa uhakika na itekelezwe kwa mujibu wa taratibu, na hatuhitaji kwamba kuonyeshwa mapungufu yoyote. Pesa ziende kwa halali na zifanye kazi kama ilivyotarajiwa.
Majina, mimi naitwa Renatus Pesa, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Ndala, manispaa ya Shinyanga mjini. Tumekuja kuangalia maendeleo ya fedha ya ujenzi ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Katika kata yetu kuna majengo mawili tumeyaona, tumecheki mwendelezo, yanaridhisha. Makadirio na matazamio ya ujenzi kwa mujibu wa fundi, kwa mujibu wa mkuu wa shule na kwa mujibu wa wanaohusika na kamati ya ujenzi wanatuambia tarehe 30 mwezi wa 11. Kwa dalili na mwendelezo tunaouona ni sahihi na ni halisi kwamba mpaka tarehe 30 kila kitu kitakuwa kimekwenda vizuri. Tumeona ujenzi unaendelea vizuri. Wito wetu kwa viongozi na hasa hawa wanaosimamia zoezi hili la ujenzi wajitahidi kuzingatia viwango ambavyo wamekubaliana wakati wanachukua huu mkataba kwa ajili ya kuhakikisha ujenzi huu unafanyika. Namwambia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili alilolifanya, kwa sababu tumekuwa na changamoto kule nyuma ya kuchangishwa fedha na nini. Kuna wakati fulani udhibiti wa fedha hizo unakuwa hauko vizuri, lakini kwa mazingira ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ametusaidia. Tunamuomba aendelee kutusaidia katika maeneo mengine mbalimbali, kwa sababu hii ni sehemu ya maendeleo katika jamii yetu. Lakini bado tuna hospitali, baadhi ya maeneo mbalimbali wametoa fedha kwa ajili ya majengo ya hospitali. Sisi pia tunaamini Mheshimiwa Rais baada ya ujenzi wa madarasa haya ataona kitu kingine ambacho anaweza akawafanyia wananchi. Wale waliokuwa hawakiamini Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi wajionee na wawe na uhakika kwamba kazi zinaendelea na hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kila kinachopangwa kinatekelezwa kwa wakati na katika mazingira ambayo ni sahihi sana, na usimamizi pia hauna mashaka. Kwa hiyo wewe na imani.
Kwa jina naitwa Musa William Misana, mwenyekiti wa mtaa wa Ndala. Hapa kama unavyoona ndugu mwandishi, Sasa hivi tuna upigaji wa lipu, na ukiangalia kushoto kwangu kule bado kuna darasa jingine nalo leo wanapandisha kenchi, kwa maana ya kwamba wakishamaliza kupandisha kenchi watapiga lipu, baadaye kwenye darasa hili tutaanza kupiga bati. Mimi cha kuzungumza kuhusu rais ni kumshukuru tu kwa jinsi anavyoona na anavyotuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa haya mashule. Kweli watoto wetu walikuwa wanapata shida sana ya madarasa. Mimi nimshukuru sana rais wetu, ameliona hili. Huku nyuma tulikuwa tunashirikisha wananchi kwa maana ya kujitolea, kwa maana ya kuchangia. Lakini hata hivyo wananchi walikuwa hawawezi kujenga maeneo makubwa kama hivi sasa unavyoona. Sasa hivi hapa tuna madarasa manne yanayojengwa na pesa iliyoletwa na rais. Ni jambo la kumshukuru sana rais huyu.
Kwa jina ninaitwa Pius Matias Shilinde, ni mwenyekiti wa mtaa wa Banduka, kata ya Ndala. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu ametazama kwa upya, ameona jinsi ya kuikomboa elimu hasa juu ya watoto wetu ambao waliofanya mitihani ya darasa la saba ili mwakani waanze form 1 vizuri. Tulikuwa na upungufu wa madarasa. Kwa hili Mama Samia namshukuru sana kwa kuonyesha moyo wa kuijenga elimu juu ya watoto wetu. Ni kwamba kwa fursa hii, kama mzazi anahitaji umaskini uondoke nyumbani kwake, ni mtoto kumpa elimu. Hata mistari ya Biblia inatuambia mshike sana elimu, usimwache aende zake. Maana elimu ni nuru ya maisha. Baada ya elimu pana maisha ya watoto wetu.
Kwa jina mimi ninaitwa Jola Mkiango Mkonya, katibu mwenezi wa kata ya Ndala. Leo tuko hapa kwa sababu cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan aliyeweza kutoa fedha nyingi zilizoweza kurudi kwa ajili ya Watanzania milioni 80 kwa kuelekeza eneo la kata ya Ndala kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 4. Hilo kwanza ni la kumshukuru Mama Samia, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa CCM Taifa. Katika ukaguzi wetu, kwa kweli asilimia kubwa tuliyoiona, tumeona majengo yanaendelea na fedha zile zinaendelea kufanya kazi kwa pale walivyokusudia kwa malengo ya kuendeleza ujenzi wa kuongeza vyumba vya madarasa ndani ya sekondari ya Ndala.
Awali yote namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu pamoja na serikali yake nzima kwa kuweza kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba hivi vinne vya madarasa. Kwa kweli tunashukuru sana. Ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa unakwenda kutatua kabisa changamoto ya msongamano wa wanafunzi madarasani. Kwa mwaka unaokuja 23 tunatarajia kupokea wanafunzi 256. Sasa kwa vyumba hivi vinne vitaweza kuwachukua wote pamoja na vile ambavyo vilivyopo viwili kwa ambavyo vitaachwa na kidato cha 4. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuweza kuijali shule ya sekondari Ndala. Alafu nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya busara katika kuangalia sekta ya elimu, kuimarisha miundombinu ya elimu. Kwa kweli tunamwahidi kwamba hatutaweza kumwangusha, tutatendea haki na tutahakikisha tunafundisha kwa juhudi zote na kwa maarifa ili kuhakikisha kwamba watoto hao wa Kitanzania wanapata haki yao ya elimu na kufaulu vizuri kwa kuweza kusaidia taifa na jamii kwa ujumla. Kwa kweli wazazi niseme kwamba niwaombe sana wamuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba watoto wote ambao watakaochaguliwa kujiunga na shule hizi katika kuendelea na elimu yao ya sekondari, kuhakikisha watoto wote hao wanafika shuleni na wanasoma na wanamaliza kidato cha 4, kwa sababu elimu hivi sasa ni elimu bure. Kwa hiyo watoto wote wanapaswa wafike shuleni waweze kupata maarifa ambayo yatasaidia wao pamoja na jamii inayowazunguka na taifa zima kwa ujumla.